Nasisitiza sana, ni muhimu sana sana kwa kila klabu na kila mwanachama kujikosoa na kutathmini kwa kina nini tunapaswa kufanya ili tuweze kufanikiwa. Kujiuliza swali, je, wanaofanikiwa wanafanyaje? Na mara moja kuanza kuchukua hatua kufanya yale ambayo wale wanaofanikiwa wanayafanya. Tunahitaji kuwa wakweli na kujikosoa katika kutathmini mafanikio yetu na changamoto tunazokabiliana nazo. Kupitia kujikosoa, tunaweza kubaini maeneo ya kuboresha na hivyo kuimarisha tasnia yetu kwa ujumla na klabu zetu, na hivyo kuidhihirisha kauli mbiu yetu ya Moving UTPC from Good to Great. Ndugu zangu, jambo jingine muhimu ni kusoma alama za nyakati. Kama viongozi wa klabu, ni muhimu siku zote kusoma alama za nyakati. Dunia inapitia mabadiliko mengi sana, ikiwemo ya kiteknolojia, kisiasa, kijamii na kiuchumi. Yote haya yanatuhitaji sisi kuwa tayari kubadilika, kubuni mikakati inayokidhi mahitaji ya sasa. Mfano, tulivyokuwa tunaendesha klabu miaka ya 90 na 2000 haiwezi kuendana na nyakati za sasa. Wakati huo taasisi zisizo za serikali yani NGOs zilikuwa chache, wafadhili walikuwa wengi. Wafadhili ndio walikuwa wanashindana kufadhili taasisi zilizokuwepo. Miaka ya sasa NGOs ni nyingi kuliko wafadhili. NGOs ndio zinashindana kufukuzia ruzuku au fedha au misaada. Sasa tusipolijua hili, tutaanguka na tusiweze kusimama tena. Kwa hiyo ni muhimu sana kutafakari. Nashukuru kwamba mnanisikiliza. Tuyabebe, tuyatafakari na tuseme tunatokaje hapa ambapo tupo leo hii. Na hii ni jepesi sana. Ukijua hali ya hewa ikoje, unajiandaa. Kama unaona kuna dalili ya mvua, kwa mfano, unachukua koti la mvua na mwamvuli. Na hata mvua ikinyesha hautapata taabu kwa sababu utajikinga na hivyo ambavyo umejiandaa navyo. Lakini mvua ikikukuta ghafla, sote tunafahamu nini kitakutokea. Hata kama ulikuwa na vyeti vyako umefumbata, maana yake vitaloana na kukuharibia future yako, kitu ambacho ni kibaya. Kwa hiyo yote haya nasisitiza juu ya kujitathmini. Tujitathmini na tuchukue hatua. Hivyo tuwe makini kufuatilia mwenendo wa mambo yanayotuhusu ikiwemo funding landscape, hali ya utoaji wa ruzuku, mwelekeo wa tasnia yetu ya habari, ili tuweze kujiandaa na kubadilika kulingana na mabadiliko hayo. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, viongozi wenzangu wa Press Club, jambo jingine muhimu la kuzingatia ambalo napenda kutumia fursa hii kuwashirikisha ni kuhusu changamoto, kwamba changamoto ni sehemu ya maisha ya binadamu, hivyo haziepukiki, na kama haziepukiki tunapaswa kujua namna ya kuishi nazo. Lakini kikubwa zaidi, tunapaswa kujua namna ya kutumia, kugeuza changamoto hizo na kuwa fursa. Changamoto ambazo klabu zimepitia kipindi ambacho UTPC haikuwa na hela zimetufundisha mambo mengi sana. Tumepitia changamoto nyingi kipindi ambacho UTPC ilikuwa haina rasilimali za kutosha. Tumejifunza mengi kupitia changamoto hizo. Ni muhimu sasa kwa klabu zetu kutumia uzoefu huo kama somo na kichocheo cha kuimarisha uwezo wetu wa kujitegemea na kubuni mbinu za kifedha zitakazotusaidia kufikia malengo yetu. Lakini kikubwa zaidi ni kujua kwa nini tuliingia kwenye hizo changamoto na tunawezaje kuziepuka hizo changamoto. Tukiweza kufanya hivyo, tutajenga kesho iliyo bora zaidi kwa kujifunza kutokana na makosa yetu sisi wenyewe. Hii ni muhimu sana katika maendeleo ya klabu zetu, mtu binafsi na hata katika maendeleo ya jamii kwa ujumla. Kujifunza kutokana na makosa husaidia watu kuboresha uwezo na mazingira yao na hivyo kuwezesha kufanya maamuzi sahihi na kuwa na mwelekeo mzuri zaidi. Hivyo basi, ili kujenga kesho iliyo bora ambayo kwetu sisi moving from good to great, ni muhimu kujikita katika kujifunza na kukua. Growth mindset. Tujifunze na kukua. Mwisho, nirudie tena kuwashukuru Secretariat ya ufadhili wetu SIDA
Kuhakikisha kwamba tunaifikia mission na vision ya UTPC, lakini kuhakikisha kwamba tunaiposition UTPC to play the best game. Potential za UTPC zinatumika asilimia pengine hata 0.00 something. Hatujaweza kutumia potential za UTPC 100%, na hii ndicho kitu ambacho kitakuja kutuuma tukiangalia nyuma. Kinachomuuma binadamu ni kuona kwamba alikuwa na uwezo huu lakini hakuweza kuutumia uwezo ule na muda sasa haupo. Kwa hiyo niwashukuru sana Secretariat. Namuona Hilda, naomba usimame wakuone. Haya makofi hayatoshi kwa Hilda jamani.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu ni kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.